Na makusudi yako kututendea, tunakuabudu. Ni asante kwa wingi na utele wa vyote ambavyo kwavyo wewe umetubarikia nasi tumepokea kwa mkono wako. Ndivyo ulivyonena, kila mjapo nyoyoni mwangu hamtakuja mkiwa mikono mitupu. Kwani wewe hukuyaacha maisha yetu katika hali ya kuwa mikono mitupu. Umetujaza kwa kila namna ya utele. Ndivyo tulivyokuja tupate kukuabudu. Kwa roho zetu zote, kwa akili zetu zote na kwa nguvu zetu zote tunakuabudu. Kwa wingi wa vitu vyote ambavyo kwavyo wewe umetubarikia tunakuabudu. Na kusihi, Bwana, upokee na kukubali sadaka zinazonena upendo wa mioyo yetu kwako wewe. Wewe uliyetupenda kwanza, ukajitoa kabisa hata kwa mauti ya msalaba, ili mema ya milele yaketio mkono wako wa kuume hayo yapate kuwa yetu sisi. Hivyo Bwana, hatuna namna tuwezayo kubadilishana thamani nawe, bali kwako twasimama hali tukiwa na mioyo yenye kushukuru kwamba wewe wastahili kuabudiwa, tunakuabudu hivyo. Hivyo kubali ibada ya mioyo yetu kupitia matoleo haya, nawe ukatukubali nasi. Ikawe baraka kwa kila mkono ulioigusa kwa njia hii madhabahu yako, na kamwe kusionekane chochote kilicho uchungu, chochote kilicho hasara, chochote kilicho pando la yule mwovu. Na kwa kila mteule anayesimama kuikabili madhabahu yako kwa kila namna ya matoleo ya kimaagano, ikiwa ni kwa malimbuko ya mazao yake, ikiwa ni kwa zaka zake, kwa sadaka za mtu mwenye moyo kukushukuru, na kwa kila namna ya fungamano linalosimama kwa ajili ya kujitambulisha kwake mbele zako kuwa wewe ndiwe chanzo cha yote mema awezayo kuwa nayo. Ametenda upande wake wa agano, tenda sasa upande wako wa agano. Iachilie baraka juu yake, mimina baraka juu yake. E Mungu mwenye enzi, kutokea madhabahuni pako kwa kinywa changu, yeye alaye mwenye kuharibu na kutawanya na akemewe. Asiharibu chochote cha mema yao. Biashara zao hazitaharibiwa, ofisi zao hazitaharibiwa, mashamba yao hayataharibiwa, mifugo yao haitaharibiwa, uzao wao hautaharibiwa, afya zao hazitaharibiwa, fahamu zao hazitaharibiwa. Acha iwe baraka juu yao, nao wakainuliwe na kuwa juu tu, kamwe wasione kushushwa chini. Na ukalisha wema wako huu juu ya kila mmoja wao katika jina la uweza la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Niwaalike Praise and Worship Team watupeleke kwenye sifa na kuabudu. Baada ya hapo tutaacha madhabahu kwa baba hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako hapo ulipo wakati tunaenda kumsifu Mungu wetu tena. Haleluya. Wangapi wanaamini kwamba ni Bwana Yesu ameokoa katika maisha yao? Haleluya. Mshangilie Bwana hapo ulipo tena kwa makofi yako. Haleluya, haleluya. Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Tembea, aliyeniokoa. Tunakiri kwa kinywa chetu tena asubuhi ya leo. Haleluya. Ya kwamba Bwana Yesu ametuokoa. Aliyeniokoa. Nikusikia tena kwa sauti yako mwenyewe. Haleluya. Aliyeniokoa. Tunapaza tena sauti. Ni Bwana Yesu.
Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, ninamjua. Ni Bwana Yesu, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa Bwana Yesu, mimi ninamjua. Rafiki wa kweli ni Bwana Yesu, mimi ninamjua. Paza sauti yako hata shetani asikie. Ninamjua aliye mwamba, rafiki wa kweli, huyu Yesu ninamjua. Haleluya, Yawe Yawe ni Bwana Yesu, ninamjua. Tunapaza tena sauti, tunamjua ndiyo mwamba. One more time. Ninamjua. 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 Paza sauti yako. Alafu tunasema aliyeniokoa, aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu, aliyeniokoa. Yawe, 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 aliyeniokoa. Yawe, one more time. Aliyeniokoa. Yawe, nimewekwa huru. Tunaimba tena, nimewekwa huru, Nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu, nimewekwa huru, nimewekwa huru, nimewekwa huru na Yesu, nimekombolewa, nimekombolewa, nimekombolewa na Yesu, tumekombolewa, tumekombolewa, tumekombolewa na Yesu, tumekombolewa, tumekombolewa, tumekombolewa na Yesu, tumekombolewa, tumekombolewa, tumekombolewa na Yesu, na Yesu, shangilia Yesu. Haleluya, haleluya, shangilia Yesu. Hey! Nyanyua mikono yako juu mbele za Bwana, maana tumekombolewa na Yesu. Tumekiri kwa vinywa vyetu ya kwamba tumekombolewa na yeye aliye mfalme, aliye mwamba wa wokovu wetu tena. Yeye ni mwema, yeye ni mwaminifu katika maisha yetu. Yule jana, leo na milele anaishi, yuko tena mahala hapa saa hii kwa ajili ya kukutana nawe ambaye moyo wako uko wazi mbele zake, na umeviacha vyote umekuja rohoni mwake siku hii ya leo kwa ajili ya kumsikiliza Bwana anasema nini juu ya maisha yako. Sasa kumwambia Bwana kwamba nafsi zetu zinakutamani wewe Yesu, na moyo wetu unakutamani wewe Bwana, maana wewe ndiye mkombozi wa maisha yetu.
Lako kutukuzwa katika maisha yangu, lifanye jina lako kutukuzwa katika maisha yangu. Shabari mona mana dona mana la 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 la. Shamana mana mane Jinsi gani tukutukuze wewe ustahilie utukufu wote. Jinsi gani tukutukuze. Kwa wewe tunaishi, kwa wewe tunaenenda, na kwa wewe tunayo pumzi ya uhai tulio nao. Jinsi gani tukutukuze. Wastahili kutukuzwa, mbingu za mbingu za kutukuzwa, nchi yote yatetemeka mbele zako, wastahili kutukuzwa. Na kuinulia sifa za moyo wangu, na kuabudu uliniumba nikuabudu, na kuabudu e Mungu wangu, na kuabudu oh, Yesu, na kuinulia sifa za moyo wangu, na kuabudu uliniumba nikuabudu, na kuabudu Mungu wangu, na kuabudu oh, na kuabudu, na kuabudu na tukuabudu kwa jinsi ulivyo, tukuabudu kwa ukuu na uweza wako, tukuabudu kwa mdhihirisho wa sauti ya neno lako, tukuabudu kwa yote uliyotutendea. Kwa mara nyingine tena, hizi ni nyua zako na hii ni madhabahu yako. Tenda yale yote utakayo kuyatenda, wala pasiwepo wa kukuzuilia. Gusa maisha ya kila mmoja wetu katika kiwango cha uhitaji wake, na kilele cha yote, e Bwana, wewe na uwe ndiwe Mungu utakayetukuzwa kwa yote, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Uimbaji wenu labda ni mjumbe kutoka kwa shetani, na we are not questioning your ability to sing. Tunachokihitaji ni the spirit of worship behind your services, kuhakikisha kwamba kuna kuwako na watu wanaomwabudu Mungu. Hicho ndicho ambacho kila mmoja wetu yuko hapa kwa ajili ya hicho. Haleluya. Tunamtukuza Mungu sana kwa majira haya ndani ya mwezi wa Mei, June. Tumekuwa na majira ya si wote, lakini baadhi yetu kama wachungaji, Mchungaji Cecilia, wamekuwa na safari ndefu ya kupanda mlima mmoja wa maombi ya mfungo, na wanashuka huu wanaunganisha huu. Kufikia leo imekuwa ni safari ya karibu kupotelea katika ulimwengu wa roho. Nami naamini kwamba wewe ambaye umetulia vema katika juma hili, maisha yako hayawezi kubaki kama yalivyokuwa hapo mwanzo. Haleluya. Na leo tunaenda kufanya hitimisho la juma hili la Jina Lako Ni Nani, ambalo Mungu ameachilia yaliyo mengi katika maisha yetu. Unaweza kuzingatia mengi ya siku hizi chache 4-5 tuko madhabahuni, lakini katika medias huko kuna mengi ambayo pia yanalenga maisha yako kutoka kona nyingine tofauti. Na tunapofanya hitimisho siku ya leo, ilinijia kwa uzito siku ya jana, kwa kuwa mara nyingine unapofanya maombi uliyoyalipia gharama, alafu ukashuka katika maombi hayo bila kuweka mihuri ya dhabihu, unaweza kuwa hujaachilia mishale yenye maana sana katika roho. Na hasa katika kila juma ambalo huwa linaishia mwisho wa mwezi kama hivi, na alafu pengine juma la dhabihu linafuata kama juma lijalo. Sasa hiyo wakati tunaposhughulika na kusimama na malango ya nyakati zako, zikuzalie nini, zikuletee nini, ni hekima ya Mungu kujidhabihu mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Na haya ndiyo majira ambayo mioyo yetu iko wazi tena kwa ajili ya kile ambacho tunakiita the Kingdom Projects. Tunapofanya hitimisho la mwaka kwa ajili ya medias, ili tuanze mwaka mwingine, tunatarajia majira haya ya nusu ya mwaka uliosalia mpaka tunapokwenda kuunganisha majira kama haya, Hebron Media na network zake zote, viwango vyetu vinaenda kuwa vya tofauti kabisa.
Amen.
Na haya yote ni kwa kusudi moja tu. Kuna watu ambao kama sio hizo media, hakuna namna yoyote ambaye awaye yote wetu anaweza kuwafikia. Na Mungu akiwa ametupa mzigo, ni mzigo kwa sababu ameweka majawabu mikononi mwetu kwa ajili ya maisha yao, na haitupasi kunyamaza mpaka majawabu yatakapokuwa yamewafikia. Kwa hivyo utafanya vema kabisa kwa Tutakuwa tukifanya upya nadhiri zetu kwa Mungu kuhusiana na media, lakini pia nitakwenda kuongea kwa kiwango fulani kwa ajili ya kuongeza mipaka ya wale ambao ni ministerial and spiritual partners. Kuna mengi ambayo familia hii inapasa kupokea kutoka kwa Mungu, ili kwa kupokea kwako uweze kugusa maisha ya wengi zaidi kule nje. Na hii huwa haiepukiki mpaka unapofuata kwa usahihi kile tunachokiita the protocol of the altar. Kuna itifaki ya madhabahu. Naamini Mungu atakuwa ananipa kitu fulani cha kuongelea kuhusu hiyo kidogo siku ya leo. Pengine siku ya juma lijalo, Jumapili, nitakuwa nikiongea kwa kona iliyo ya tofauti kidogo. Kumbuka tuna dhabihu na meza ya Bwana juma lijalo. Naamini unanielewa ninachokisema. Najaribu kusema kitu chenye kina ndani yangu kwa maneno machache ili tuende kwenye kile cha kuhudumiwa na Mungu leo. Naamini husemi amen kunitia moyo kwamba umenielewa. Amina kama zinatoka kwa kuvutavuta inanipa mashaka kama nimeeleweka au la. Haleluya. Sasa wale wote ambao kwa hakika hawana mpango wa kufuata itifaki ya madhabahu, wao wana njia zao wenyewe ambazo hakuna azijuae. Jambo la kwanza, katika siku kama Jumapili ijayo, kwa kweli hatutakuona. Jambo la pili, kutokuonekana inaweza isiwe shida, lakini maana yake utakuwa haupo na hautahusika na hiyo project kwa mwaka mzima ujao. Ile itifaki ya madhabahu huwa inasimama kwa sura hii. Wewe unaweza kuijua madhabahu, lakini lazima madhabahu ijue hema yako. Kona yoyote ya dunia utakakokuwako, lazima madhabahu ikutambue kwamba huyu ni mwana wa familia hii. Kona yoyote ya dunia, kama madhabahu haikutambui, then una wakati ulio mgumu sana. Na ili uweze kutambua, fuata hii itifaki tunayokuelekeza na majawabu yako yatakuja kiwepesi katika maisha yako. Haleluya. Inua mkono wako wa kuume juu, sema: E Bwana, mchana huu wa leo, acha iwe ya kwamba
Acha iwe ya kwamba
Chipukizi atokee katika maisha yangu.
chipukizi katika maisha yangu.
E Bwana, acha iwe ya kwamba mchana huu wa leo chipukizi atokee katika maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Lazima katika maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. Hiki ulichokisema ndicho title ya ujumbe wa siku ya leo. Twende katika kitabu cha Zakaria sura ile ya 3. Zakaria sura ya 3, na kusudia tuuguse mstari wa 8 tu, lakini kwa faida ya wale ambao inaweza kuwa vigumu kwa wao kupata Pesi, acha tusome kuanzia mstari wa kwanza na tutasoma mpaka kufikia pale mstari wa 8, au kama itakuwa ni lazima basi tunaweza kwenda mpaka mstari wa 10. Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu. Sema kuhani mkuu. Amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Huyu Yoshua sio Yoshua wa kitabu cha Yoshua, nimewahi kukueleza mara nyingine. Huyu ni Yoshua ambaye katika majira haya ya siku za Zekaria, maanake watu wamerudi katika uhamisho wa Babeli, ndiye aliyekuwa anasimama kama kuhani mkuu, na kina Zerubabel wakiwa wanalijenga upya hekalu ambalo Nebukadneza mfalme amelivunja. Bwana akamwambia Shetani, Bwana na akukemee wewe Shetani. Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu akukemee. Je, hiki si kinga? Neno kinga ni kijinga pale, kama kijinga cha moto kilichotolewa motoni. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Yoshua huyu ni kuhani na amevaa mavazi machafu, na shetani ana haki ya kumpinga, lakini Bwana ameingilia kati, anamkemea hivyo hivyo. Leo hii Bwana aingilie kati maisha yako na amkemee shetani, hata kama hukuwa unastahili. Kwa kazi ya msalaba upewe kustahilishwa. Naye huyo akajibu akamwambia akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi. Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu. Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, zingatia kuanzia mstari wa 7, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagano yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati ya wasimamao karibu. Mstari wa 8 ambao ndio unahusisha title ya siku hii ya leo. Sikiliza sasa, Yoshua kuhani mkuu, wewe na wenzako waketio mbele yako, maana hao ni watu walio ishara. Sema, sisi ni watu tulio ishara. Omba kwa umakini, kwa kuwa hii ni sehemu ya prayer point ambazo zitakuja hapa mbeleni nikianza kukuongoza maombi. Sema, mimi ni mtu niliye ishara, nitakuwa ishara ya wema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sikiliza Yoshua, wewe na wenzako waketio mbele zako, maana ni watu walio ishara. Kwa maana tazama, nimemleta mtumishi wangu mwenye jina la Chipukizi, aitwaye nani? Nikusikie, aitwaye. Haleluya. Kuna watu Chipukizi atawatokea leo. Bwana ananena hapa, wala haikuwa maneno ya mwanadamu, ni Mungu mwenyewe. Anasema, maana litazame jiwe hili lililowekwa mbele ya Yoshua, katika jiwe moja yako macho 7. Tazama, nitachora macho yake, asema Bwana wa majeshi, nami nitauondoa uovu wa ile nchi katika siku moja. Kama uovu umekuwako kwa miaka 1000, kwa siku moja Mungu anasema unatoweshwa na usiwepo tena. Katika siku hii asema Bwana wa majeshi, ninyi mtamwalika kila mtu jirani yake chini ya mzabibu na chini Ya mtini na sherehe ianze. Haleluya. Sura ya 4 ya kitabu cha Zakaria mstari kuanzia wa 11. Sura ya 4 kuanzia mstari wa 11 hadi wa 14. Ndipo akajibu akaniambia, ni nini mizeituni hii miwili iliyo upande wa kuume wa kinara cha taa kile na upande wake wa kushoto? Nami nikajibu mara ya pili nikamuuliza, ni nini haya matawi mawili ya mizeituni ambayo kwa njia ya ile mifereji miwili ya dhahabu hutoa mafuta yao? Hapa kuna majadiliano magumu kidogo kati ya Zakaria nabii na yale anayoyaona na malaika anayemwonyesha. Malaika anamuuliza swali na yeye anashangaa, anauliza swali kuhusu kitu kingine tofauti. Hapa ndipo palipo na siri ya jina la mzaituni wa madhabahuni. Akanijibu akasema, hujui hivi ni nini? Nikasema, la, Bwana wangu, sijui. Kati ya maombi ambayo naenda kukuongoza leo ni namna ambavyo Mungu atakufunulia siri ya kile kinachokutaabisha. Anaona lakini hajui nini kinaendelea. Ndipo akasema, hivi ni hao wana wawili wa mafuta. Kuna moja siku nimekueleza habari ya wana wa Beliali hapa, eh? Wangapi tunakumbuka ujumbe huo? Aha. Leo tunawaongelea hawa wana wa mafuta. Inua mkono kwa kuume juu, sema, e Bwana, Chipukizi anapoinuka, mimi na niwe miongoni mwa wana wa mafuta, na niwe miongoni mwa wana wa mafuta. Nitarudia kutokea mstari wa 12. Zingatia mambo machache. Kuna vitu vilivyo vingi hapa ambavyo nina hakika kwamba sitapewa neema ya kufafanua kila kitu katika muda wa saa moja hii. Nami nikajibu mara ya pili nikamuuliza, ni nini haya matawi mawili? Ni matawi mawili ya mzeituni anayaona, lakini malaika anampa ufunuo akimwambia, haya matawi mawili unayoyaona ni wana, ni wanadamu, ni wana wawili ambao wametiwa mafuta. Ni aina ya watu ambao maisha yao yanabubujika mafuta, na mafuta haya yanakuwa nuru ya maisha ya wengi. Wanasimama karibu na Bwana wa dunia yote. Haleluya. Sura ya 6 Zakaria mstari ule wa 12. Ukamwambie ukisema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba tazama, mtu huyu ndiye ambaye jina lake ni Chipukizi. Sema, jina lake ni Chipukizi.
Jina lake ni Chipukizi.
Oh, haleluya. Tunashughulikia majina, sivyo?
Amen.
Unaweza kudhani wewe huyu ni Yesu tu, lakini leo Bwana anamleta kwa utambulisho kuwa yeye ni Chipukizi, na ukiconnect kwake wewe unakuwa mwana wa mafuta. Ukiendelea kusoma habari hii inatueleza jinsi ambavyo hawa wana wa mafuta, hayo matawi mawili ya mzaituni yanaendelea kuwaka taa katika madhabahu ya Mungu. Ukijua ufunuo ya kwamba wewe ni nani na unafungamana na nani, umeweka ukomo wa kila ya taabu inayokutaabisha wewe.
Amen.
Omba kwa mkono kwa kuume, sema, e Bwana, nifunulie mimi ni nani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ee Bwana, nifunulie mimi ni nani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naye atakuwa katika mahala pake, naye atalijenga hekalu la Kuna kitu ambacho unaweza kushangazwa hapa. Nirudie tena mstari wa 12. Ukamwambia ukisema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba tazama, mtu huyu ndiye ambaye jina lake ni Chipukizi, naye atakuwa katika mahala pake, naye atalijenga hekalu la Bwana. Katika sura ya 3 ilikuwa ni ahadi kwamba namleta Chipukizi. Katika sura ya 4 Chipukizi amefika na anapewa assignment kwamba kazi yake atajenga. Katika nyakati za Zerubabel, unaposoma hiyo hiyo sura ya 4 tu uko mwanzoni kidogo, anauliza ule mlima, u nani mlima mkubwa mbele ya Zerubabel mtumishi wangu ambaye hautafanywa kuwa tambarare? Naye anasema kwa mkono wa Zerubabel umeweka msingi wa nyumba hii, na ni kwa mikono ya Zerubabel atakayeweka makomeo ya malango ya nyumba hii. Maana yake ni Zerubabel anaweka msingi kwa kuanza kuijenga, na atahakikisha kwamba ndiye aliyekamilisha ujenzi. Lakini mara hapa tunasoma katika mstari wa 6 ya kwamba ambaye ana kazi ya kulijenga hekalu, ingawa tunaona mikono ya Zerubabel ikiwa inajishughulisha, anayelijenga hekalu hasa ni Chipukizi. Umefika katika nyua za Bwana. Ukikosa kupokea kile ninachokupatia leo, sina hakika kama nitakuwa naendelea kuhubiri tena. Itakuwa ni disappointment ya kiwango cha juu kabisa. Acha nikupatie Yohana anavyowaona katika siku zijazo, katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 11. Oh, haleluya. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana, wakati nikiwa nasoma maandiko, kuna aina ya roho ambazo huwa napenda kuzistadi kwa kina. Kama unaposoma roho kama Babeli, unasoma habari ya Babeli na mamlaka zake zilizopita nyakati za kina Koresh na kina Nebukadnezar. Lakini unaposoma katika sura ya 17 kitabu cha Ufunuo utakutana na Babeli ambayo Mungu anasema umeanguka ule Babeli mkubwa. Na kwa hivyo unajua kwamba kuna roho inatenda kazi tangu nyakati zile, iko inaendelea kuoperate sasa, na itakuweko hata nyakati ambazo kanisa limeondoka. Kuna roho kama ya Yezebeli, ananena na mojawapo ya makanisa ya Asia ndogo kwamba mnamridhia yule mwanamke kahaba na mchawi Yezebeli. Na wakati unapoona Yezebeli ilikuwa ni roho iliyotenda kazi katika nyakati za ufalme wa Ahab, na sasa Yezebeli atakuwako katika nyakati ambazo dunia yote imeungana ikitumia pesa moja, ikiungana kwa ajili ya dini moja, na wanakaa katika chini ya utawala wa mtawala mmoja mpinga Kristo. Siku hizo Yezebeli atakuwa katika operation na roho yake. Unajua kwamba roho ya Yezebeli iko katika cooperate. Kile nilichokiruka jana nilipokuwa nikiongea habari ya roho ya Behemoth, habari ya roho ya Rahab na roho ya Lewiathan. Lewiathan, sehemu ya nguvu anayoipata huyo kiumbe ni hicho tunachokiita the spirit of Jezebel, roho ya Yezebeli. Na sasa hoja yetu iko mahali hapa tunapokwenda kutazama hii mizeituni miwili, nawe unaikuta katika kitabu cha Ufunuo kwa sura inayoshangaza. Hapa katika sura ya 11 kuna mengi ambayo kwa namna ya pekee ukiwa na wakati nenda kasome ukiwa umetulia, nawe utapokea yaliyo mengi yatakayokusaidia kutambua thamani na zile password za majina. Haleluya. Nami nasoma kwanza mstari wa 3. Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, Nao watatoa unabii siku 1260. Hii ni miaka 3.5. Hali wamevikwa magunia. Nao hao ndiyo ile mizeituni miwili na vinara viwili visimamavyo mbele za Bwana wa nchi. Hey. Tumesoma mizeituni miwili kwa Zakaria, na Zakaria akasema sielewi mimi hii ndio nini. Na hapa Mungu anasema ni mashahidi wawili ambao ninawatuma. Hawa mashahidi wawili ninaowatuma ndio mizeituni ile miwili. Napenda kinachoendelea kwa hawa mashahidi wawili. Inasema na mtu akitaka kuwadhuru, moto unatoka katika vinywa vyao na kuwala adui zao. Hey, sijui moto utakuwa katika vinywa vya watu wangapi. Wa kwangu mimi haukosekani.
Amen.
Na mtu akitaka kuwadhuru ndivyo impasavyo kuuawa kwa moto. Hao wana amri ya kufunga mbingu ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao. Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo, hata watakapoumaliza ushuhuda wao ule, mnyama atokae kuzimu atafanya vita nao, naye atawashinda na kuwaua. Kuna namna ambayo kuna zile debate za kithiolojia watu wanapofikiri kwamba hawa manabii wawili ni nani, kwamba atakuwa ni Elia na Henoko, watu ambao hawajawahi kugusa au kuonja mauti, kwamba itabidi waje duniani na wao wauawe. Na kuna wale wanaoamini kuwa ni Musa na Elia, kwa sababu Musa ndiye aliyekuwa na ishara hizi za kugeuza maji kuwa damu, na Elia ndiye aliyekuwa na ishara hizi za kufunga mvua isiweze kunyesha. Vyovyote vile iwavyo, jambo hili halitakukuta wewe ukiwa hapa, kwa kuwa Kristo mwenyewe atakuja atakapotunyakua. Hizi siku 1260 wanazokwenda kufanya operation ni siku za majira tunaita dhiki kuu, ambayo mfano wake haujapata kuonekana. Lakini nataka uangalie roho ile ya mizeituni miwili ilikuwako nyakati za Zakaria, na roho ile ya mizeituni miwili itaoperate katika nyakati zile. Na hawa watu manabii wawili hawa watauawa na mnyama anayetoka kuzimu. Mstari wa 8, mizoga yao itakuwa katika njia ya mji ule mkuu uitwao kwa jinsi ya roho, kwa jinsi ya roho. Sema uitwao kwa jinsi ya roho.
Uitwao kwa jinsi ya roho.
Tena uitwao kwa jinsi ya roho.
Uitwao kwa jinsi ya roho.
Tunashughulika tena na majina. Haleluya. Kwa hivyo kuna mtu anaweza kuwa anaitwa katika damu na nyama, lakini ana jina analoitwa katika namna ya roho. Huu mji sio mji mwingine, huu ni mji wa Jerusalem, lakini katika jinsi ya roho kulikuwa na roho nyingine inaoperate, inaitwa Sodoma na Misri. Unajuaje kuwa hapa inazungumziwa Yerusalemu? Ni kwa sababu mstari unapomalizia unasema tena ni hapo Bwana wao aliposulubiwa. Wakati ukitafuta jiografia ya Sodoma na Misri, ni vitu ambavyo haviwezi kuonyesha kuwa Yesu aliwahi kusulubiwa katika jiografia namna hiyo. Lakini katika ulimwengu wa roho kuna roho mbili inaitwa Sodoma na Misri, ndizo zilizokuwa zinasimamia mateso na kusulubiwa kwa Bwana Yesu. Najaribu kwenda kwa haraka kidogo kuvuka katika eneo ambalo najua unaweza ukawa na maswali kama Zakaria, lakini lengo langu ni ili nikulete mahala pa kile Mungu anachotaka kukuhudumia siku hii ya leo. Haleluya. Na watu hao jamaa na kabila na lugha na taifa Wataitazama mizoga yao siku 3.5, wala hawataiacha mizoga yao kuwekwa kaburini. Unajua mataifa yote yatatazama, na ndio katika majira haya ya ulimwengu wa mitandao, ulimwengu wa utandawazi, jambo linaweza kutokea Yerusalemu na watu wakawa wanaonyesha kwamba wale watu waliouawa bado wako pale barabarani, wameuawa na mnyama aliyetoka kuzimu. Na dunia ilivyokuwa imeharibika, watu, Biblia inasema kwamba nao wakao juu ya uso ya nchi wakafurahi juu yao na kushangilia. Nao watapelekeana zawadi wao kwa wao, na kwa kuwa tu manabii hao wawili waliowatesa wao wakaao juu ya nchi, kwa kuuawa manabii hao wawili waliowatesa hao wakao juu ya nchi. Na baada ya siku hizo 3.5, roho ya uhai itokayo kwa Mungu itawaingia, wakasimama juu ya miguu yao, na hofu kuu ikawazunguka watu waliowatazama. Watu walisema, wale ambao walikuwa wakitema moto tunaangamia, hatimaye ametokea mnyama wa ajabu amewaua. Picha zake ndio hizi, umeona? Hata sasa inaonyeshwa live. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, nusu ya siku ya nne, wale waliokuwa wamekufa, yule chipukizi anaachilia uhai ndani yao, na wale waliokuwa wamekufa wanainuka. Waliofurahi wakapelekeana zawadi, hofu inawaangukia tena kwamba wameinuka. Kwa hivyo nini kinatokea? Wakijua kuwa na mimi nilikuletea zawadi nikifurahia. Lakini Mungu atukuzwe, Biblia inatuambia kwamba hakufanya kisasi na yoyote tena. Mungu huyu ambaye yeye jina lake ndiye chipukizi ndani ya Masihi Yesu Kristo anasema nini? Wakasikia sauti kuu kutoka mbinguni ikiwaambia, pandeni hata huku. Wakapanda mbinguni katika wingu, adui zao wakiwatazama, adui zao wakiwatazama. Inua tena mkono wako kuume juu, sema, E Bwana, acha chipukizi atokee katika maisha yangu.
Ee Bwana, acha chipukizi atokee katika maisha yangu.
Acha chipukizi atokee katika maisha yangu.
Acha chipukizi atokee katika maisha yangu.
Kwa wale wanaosoma Biblia ya Kiingereza wana hasara kidogo, kwa sababu katika Biblia ya Kiingereza wanamuita the branch, wanamuita tawi, lakini katika Biblia ya Kiebrania wana wapa baadhi ya waliotafsiri Biblia ya Kiingereza neno lililo sahihi, the sprout, kwa maana ya chipukizi. Tunapoongelea chipukizi, tunaongelea mfano ulio mwepesi zaidi ni mche kama mgomba, sio kama mnazi, ni kama mgomba ambao umepandwa ule wa zamani, ukakua, ukatoa mkungu wa ndizi, lakini kando yake kukatokea machipukizi, na hayo nao yakakua kwa namna yake, yakatoa matunda yao. Lakini kuna huyu chipukizi mwingine anayekuja. Huyu ni chipukizi wa kimasihi. Huyu ni chipukizi ambaye ni Masihi. Na huyu haji kwa wengine, anakuja kwa watu walio na characteristics za mtu aliye mzaituni wa madhabahu. Anaweza kuwa mzaituni wenyewe au anaweza kuwa tawi la mzaituni. Chipukizi yuko katikati yao.
Na Mungu anatoa maelezo ya kwamba huyu anakuja akiwa na assignment, anakuja akiwa na jukumu maalum kwa ajili ya kukutendea wewe. Na nami ninapotazama simtazami Zerubabel, simtazami Yoshua, natazama nipate kuona maisha ya familia yako. Kuna wale waliokutangulia, hao ni kama migomba iliyoishi kwa nyakati zao. Ulikuwa ni mche ulioishi ukatekeleza yale wanayopaswa kuyatenda kwa nyakati zao. Hatimaye majira yamewadia, majira ya kuzaliwa kwako na nyakati zako. Mungu anasema hatimaye katikati yako wewe na wale walio wenzie wanaosimama nawe mbele za Mungu, namleta chipukizi. Mwite, sema, ee Bwana, chipukizi na atokee
Ee Bwana, Chipukizi na atokee
katika maisha yangu, na atokee katika maisha yangu, na atokee katika maisha yangu.
katika maisha yangu, na atokee katika maisha yangu, na atokee katika maisha yangu.
Sasa acha nikueleze moja ya vitu vya thamani kubwa ambavyo kukiwako na yoyote amelala usimwamshe. Wewe sikiliza na uweke moyoni, usiweke kwenye notes zako. Hiki ndicho nilichokuwa nikitaka kushirikisha kuhusiana na kanuni tunazoziita za sehemu ndogo tu ya hicho kinachohusisha itifaki ya madhabahu. Hapa kuna Zerubabel na hapa kuna Yoshua. Yoshua ni kuhani na Zerubabel ni mtawala. Ni mtawala lakini sio mfalme, kwa sababu mfalme wa watu wake huwa anabaki kuwa Mungu. Na hii inakueleza anapoona katika madhabahu ya Mungu hii mizeituni miwili inaonyesha mdhihirisho wa kile tunachokiita karama za rohoni ambazo mara zote huwa zinatenda kazi kwa namna ya kuwako kwa wajumbe wawili wanaosimamia hizo karama za rohoni. Wajumbe hawa wawili, mmojawapo anasimamia kile tunachokiita utendaji na mdhihirisho, yaani the manifestations and the operations. Na mjumbe wa pili anasimamia utawala, anasimamia administrations of the operations and operations. Nisikilize vema. Hapa ndipo mahala ambapo huwa inakuwa ni tatizo kwa walio wengi. Wanaweza kukutana na utawala wasiouhitaji, wakatupilia mbali utendaji na vipawa vya yale ambayo mizaituni inabeba na kushikilia. Na kuna watu ambao wanaweza kuwa wanaoperate katika ulimwengu wa vipawa na karama, nao wasielewe kuwa wanamhitaji Zerubabel ambaye ataongelea kanuni zinazoweza kufanya huo utawala uweze kusimamia hizo operations na manifestations za vipawa vya Mungu. Hii ndiyo sababu Mungu hakuwa anasema tu kwamba namleta Yesu katikati yenu, alikuwa anamwita kwa majina ya siri. Ni kwa sababu kwa mtu anayetembea na wajumbe hawa wawili lazima uwe na roho ya ufunuo inayotenda kazi ndani yako. Na kwa roho hiyo ya ufunuo ndiyo roho inayokufanya ulipe gharama, ukatae kuondoa mguu wako mahala Mungu alipokupanda, ukatae kuuawa, ukaenda pamoja na mafuta ambayo hayo yanapasa kuachiliwa yaende katika hizo roho saba za Bwana katika kinara cha taa. Tunapoongelea operations na Manifestation, utendaji na mdhihirisho, tunaongelea nini? Kuna mambo ambayo Mungu yeye mwenyewe ameshayaweka katika utendaji tayari, na kuna mambo ambayo kuna watu wao wanaishia kuona mdhihirisho tu. Nitakupa mifano miwili. Haleluya. Paulo anapoongea kuhusiana na karama za Roho katika Wakorintho wa kwanza sura ya 12, na anaongea namna ya hizo karama zinavyopasa kutenda kazi katika sura ya 14. Anamaanisha nini hasa Paulo hapa? Anaongelea vitu ambavyo kuna namna ya nyakati ambazo mambo yale ambayo Mungu amekwisha kuyatenda, mwanadamu hutakiwi kuongeza chochote. Na kuna mambo yale ambayo Mungu hatatenda chochote mpaka wewe uanze kutenda kitu kwanza. Oh, haleluya. Haleluya. Ndivyo unavyoweza kukutana na aina ya matukio ambayo tunasema kwamba Mungu amekwisha kutenda tayari. Huyu kipofu anakuja akisema, Bwana, nataka macho yangu yapate kuona tena. Na anasema, imani yako imekuponya, umepokea. Na huyu mtu anapokea macho saa ile ile. Lakini kuna huyu mwingine hamwambii pokea macho, anakusanya tope, anaweka kwenye macho yake, anamwambia wewe nenda kanawe. Huu ni muujiza ambao unahusisha mwanadamu kuingia kwenye operations. Lazima mwanadamu afanye kitu fulani ili Mungu atende jambo kwa ajili ya maisha yake. Ni pale ambapo Yesu aliwaambia kabisa kwamba huu sio wakati wangu mimi kutenda miujiza. Lakini bado akamwambia, chochote utakachosema sisi tutatenda. Naye akamwambia, nendeni mkachote maji myajaze mabarasi na mchote hayo maji mumpelekee mkuu wa meza. Maji yalichotwa yakajazwa katika mabarasi, na wakachota maji yakiwa maji wakampelekea mkuu wa meza yakiwa maji. Ni mpaka mkuu wa meza alipoyaonja ndipo maji yalipogeuka kuwa divai. Kuna watu kuanzia mchana wa leo utaanza kutembea katika siri za Mungu. Watu watakuita wewe ni maji, wewe unajua kuwa wewe ni divai. Ngoja muone dakika chache zijazo. Watu watakuita wewe ni tawi, lakini wewe unajua mimi ni shahidi wa Mungu, subirini muone atakayotokea. Watu watakuita jina jingine tofauti, na wewe unajua unachokibeba ni jina jingine tofauti. Inua mkono kwa kuume juu, sema, E Bwana, fungua macho yangu, nionyeshe ninayopasa kuyajua, katika jina la Yesu. Kwako wewe mtu wa familia hii ya Mji wa Bwana, Chipukizi anakuja na assignment moja yenye nguvu mchana wa leo, kukujulisha siri za yale yanayokutaabisha. Haleluya. Inua mkono wako wa kuume juu tena, sema, E Bwana, nijulishe siri za yale yote yanayonitaabisha, kwa kuwa Chipukizi Yesu Kristo yuko katikati yetu. Katika jina la Yesu, amen. Moja ya mambo ambayo mwanadamu ya kupasa kuyakataa kwa nguvu zote ni kuenenda katika giza la kutokujua. Ni kuenenda ukiwa hujui unachokabiliana nacho. Ni kuenenda ukiwa unaita hii Jerusalemu na wakati katika ulimwengu wa roho kunaita Sodoma na Misri. Ni kuenenda Ukiwa unadhani kwamba huyu ni chipukizi ni nani, labda ni Zerubabel, labda ni Yoshua, na Mungu anajua kwamba ni mizizi mirefu inayotawala tangu nyakati za Zakaria mpaka nyakati za manabii wawili mashahidi watakaokuja. Namsihi Mungu mchana huo leo kwamba akuingize wewe kuwa mtu atakayenenda akitembea katika siri za Mungu. Anakwenda kukufundisha siri za namna gani? Jambo la kwanza, akija chipukizi atakufundisha na kukuonyesha, niite atakufunulia. Atakufunulia wale wote wanaohusika na kulitengeneza tatizo lako. These are evil participants. Kuna wale ambao wasingekuwa na tatizo mpaka kulipokaa kundi la watu fulani wakamtengenezea tatizo, wakasema tutatengeneza hiki, tukiisha kutengeneza hiki tutamtapeli, tutanunua shamba lake kwa kumuuzia almasi bandia. Hawa ni washiriki wanaoshirikiana kwa ushirika wa uovu. They are evil participants. Hawa ndio wanaoweza kukaa, wanaitwa satanic coven katika lugha zile za kithiolojia. Unaposoma Ezekiel sura ya 8 na sura ya 11, anaongea habari ya watu wale wazee wa mji 25 watungao uovu. Na Roho wa Mungu akamfunulia Ezekiel kwamba hawa ndio wanaotunga uovu, wakisema mji huu wote ni nyama, ni sufuria na watu wake ni nyama. Akija huyu chipukizi anakueleza tatizo lilianzia hapa na waliolitunga ni hawa. Hey, wangapi unahitaji neema hiyo? Katika jina lipitalo majina yote, na iachilia neema hii juu yako. Na iachilia neema hii juu yako. Hautaona vema wakati ambapo Yuda anakuja na genge la watu ambao wanakuja kumkamata Yesu, na alafu anambusu Yesu. Yesu anamwambia Yuda kwamba unamsaliti mwana wa Adamu kwa busu. Na anawauliza, hawa mnayemtafuta ni nani? Nimehubiri na kufundisha kwenye masinagogi na kwenye hekalu lenu, siku zote nilikuwa nanyi. Leo kwa nini mnakuja na marungu kama kumkamata mtu mnyang'anyi na mwivi? Walikuja wakidhani ni watu ambao hawajulikani, lakini Yesu alijua kila mmoja wao na alijua waliomtuma. Alijua Yuda alipoondoka kwenye karamu kwamba anakoenda anaenda kumsaliti. Alijua. Alijua. Sema, napokea ufahamu huu.
Napokea ufahamu huu.
Tena, napokea ufahamu huu.
Napokea ufahamu huu.
Alafu uzuri wa mambo, wale ambao huwa tunapokea ufahamu, tunapokea ufunuo wa kumjua ambaye anafanya hiyo satanic collaboration ili ainue uadui juu yako, huwa hakuna haja ya kusema sema maneno. Unamuomba Mungu ufunuo unaofuata. Sema, Bwana, wewe ndiwe chipukizi langu,
Ee Bwana, wewe ndiwe chipukizi langu, nifunulie.
nifunulie. Atakufunulia nini tena leo hii? Jambo la pili, atakufunulia umri au majira, nyakati au muda tatizo lilipodumu katika maisha yako. Tatizo lina muda gani? Lina muda gani? Usifikiri kwamba Biblia inaposema maneno kama mtu yule alikuwa katika mlango mzuri wa hekalu, naye alikuwa hawezi, yapata miaka 40 umri wake, ilikuwa haihitaji tu miaka. Mwanamke huyu alikuwa amepindana Kwa pepo wa udhaifu kwa miaka 18. Huyu mtu alikuwa amelala katika birika ya Bethesda kwa muda wa miaka 38. Inapotaja miaka, lengo lake ni ili uweze kujua kwamba kwa kadri ambavyo unajua tatizo limekuwa la miaka mingi, ndivyo tatizo hili linavyoendelea kuclaim more grounds kwamba huyu nimemmiliki tangu nyakati hizo, kwa hivyo mimi siwezi kumwachia leo. Na wewe mwenyewe unajaribiwa kujiuza kwenye tatizo hilo kwamba si mnajua yale matatizo yangu. Unayamiliki nayo yanakumiliki. Miaka 38 hakuna aliyewahi kukupa njia. Na leo Mungu hatumii njia ile walioizoea watu. Anatibua maji, watu wanapona, wewe uponi. Leo amekuja mwenyewe chipukizi, anatembea kuja kwako, anajadiliana na wewe kama hana majawabu ya kukupatia. Mwisho wa siku, una imani huna imani, beba godoro lako uende. Ni chipukizi aliyemtokea mtu huyu akampa majawabu. Na watu ambao hawakuwa na uchungu na yeye kwa miaka 38 wakaanza kumtaabisha. Dini yetu hairuhusu mtu aponywe siku ya leo. Aliyeniponya yeye ndiye aliyeniambia nibebe godoro. Wakaanza kumtaabisha kwa sababu ameponywa katika siku ambayo kwa maoni yao haikuwa sahihi. Bila kujali tatizo hili limekuwako kwa miaka mingapi, chipukizi akutokee leo. Nasema akutokee leo. Huwa inakuwa ni changamoto kwa kila mwanadamu ambaye hufika nyakati ambayo anasema kwamba nimemzoea huyu, nimezoea tatizo hili. Ana mume mlevi, analewa, analala kwenye mitaro, na ndoa imekuwako kwa miaka 37. Anasema nimeshamzoea, hata sisikii tena inaniumiza. Umemiliki tatizo. Ngoja chipukizi akutokee, halafu kwa muda wa wiki moja uone raha ya kuwa na mume asielewa pombe, ndipo uanze kusema kumbe nilikuwa kwenye mateso. Tatizo linalotoka na wewe mbali linaweza kuwa limeharibu mengi katika maisha yako, lakini akija chipukizi atayaganga yote yaliyoharibiwa. Nilikueleza moja ya nyakati ushuhuda wa mama ambaye yeye kwa taaluma ni daktari, lakini unaweza ukashangazwa kwamba daktari huyu alikuwa na tatizo la miaka mingi, na tatizo hili limempelekea kwenda kwenye maeneo yaliyo mengi ya taabu na mateso. Moja ya siku ananieleza mbele ya meza yangu kwamba aliwahi kwenda kwa mganga huko Mkuranga, na mganga huyu alipasua maji ya madafu kiasi cha kutosha kujaza ndoo. Akamwambia, tatizo lako hili ukioga maji ya madafu litaisha. Na akamwogesha maji ya madafu na hakukuwa na jawabu. Yeye alipokuwa binti mdogo, anajieleza wazi, alienda akachimba kichuguu cha mchwa mpaka akamkuta yule malkia kiumbe mweupe. Sijawahi kumuona kwa macho ya damu na nyama. Anasema kiumbe mweupe sio mdogo, ni mkubwa, malkia wa mchwa. Akammeza huyo kiumbe akiwa hai. Na saa ile amepiga magoti mbele yangu nikimwombea, huyo malkia alijidhihirisha akiniuliza, unamjua huyu?
Nikamwambia simjui kabisa, ila namjua anayemjua vema. Akasema, kwa nini unataka kumfungua huyu? Hujui kuwa sisi ndiye tuliyemweka tumboni kwa mama yake ili azaliwe? Hapa adui anataka kuonyesha jinsi ambavyo huyu ametoka naye mbali tangu tumboni. Nami nikasema wewe ni mwongo na mvamizi. Kabla mama yake hajawepo miaka 2000 iliyopita, Yesu Kristo alimfia akamkomboa, na tumbo lililonivamia. Nguvu zikamwishia, akayeyuka. Nikayafagilia mbali hayo mashetani, na akaketi kunieleza kinachomtaabisha. Pepo lile malkia la mchwa lililokaa ndani yake. Huyu mama ana mume, na huyo mume ametoroka nyumbani kwa sababu ya mateso na kipigo anachopewa na huyu mama. Ananieleza yeye kwamba mmoja siku amempiga akamfunga na kamba kitandani, akashika na kisu kwamba leo nakuua. Ukiwa umefungwa kitandani ugeuki huku wala kule, alafu umeshikiwa kisu, ukiponyoka hapo utarudi nyumba hiyo. Nakumbuka siku ile Mungu alipomhudumia, tuko pale Splendid kwenye kaofisi la orofa, anashuka tu chini, message ya mume wake inaingia kwenye simu, leo narudi nyumbani. Mtu mwenye zamu yake anaingia na yeye kaja anakimbia tena, angalia anakuja. Unachokihitaji chipukizi akutokee. Sijali tatizo lilikuweko kabla hujazaliwa au lilianza nalo tumboni au lilikufuatafuata ulipozaliwa. Leo chipukizi kikutokea, imetosha, imekwisha. Sema imetosha, imekwisha. Unasema hii ni ya zamani sana, ni ya zamani sana. Na daktari anakuuliza kwamba tangu lini umekuwa na tatizo? Hiyo imekuwa sugu, ingawa huo ni ya kawaida. Zikishakuwa sugu namna hiyo hazitibiki tena, ishi nayo. Unamhitaji chipukizi. Tatu, akija anakufundisha nini? Anakufundisha na silaha sahihi za kutumia ili kuling'oa tatizo alilokufunulia. Oh, haleluya.
Amen.
Wajua tuko na silaha nyingi zile za rohoni, na si kila silaha ina apply kila mahala. Katika ulimwengu wa roho tunapoita vita vya kiroho ni vita. Haleluya. Watu hawachokozwi na Osama halafu wanaenda kufungulia yale mabomu yanayobeba nyuklia moja kwa moja, kwa kuwa yuko Pakistani kule kule, lete hiyo. Wanapeleka mbwa tu na askari fulani, wanaenda na helicopter za silence. Wakifika huko wanajua namna ya kumtrace wampate. Ni huyu mmoja tu, hatupigi na silaha zile za kuangamiza nchi yote. Kuna namna ambayo hii ndiyo sababu inahusisha yale niliyoanza kukuwekea msingi kwayo ya kile tunachokiita the protocol of the altar. Unaweza kushangazwa kwa nini wanafunzi hawa wanakemea pepo kuanzia asubuhi mpaka jioni na amekataa. Na Yesu anakuja anasema neno moja, pepo ametoweka. Ni silaha ile ile na imempiga pepo yule, na haikuwa kitisho kabisa inapotoka vinywani mwa wengine.
Tembea na hao wanafunzi. Mtiririko wa kile kilichokuwa kinaoperate ni kwamba Roho wa Mungu alikuwa pamoja nao, lakini hakuwa ndani yao. Kwa kuwa Yesu alikuwa hajawa mkombozi bado, damu yake ilikuwa haijamwagika, walikuwa hawajazaliwa mara ya pili bado, ingawa wako na Yesu. Ndio maana Yesu akasema itakuwa heri kwenu mimi niende. Yule Roho akija haji juu yenu kama alivyokuwa anakuja juu ya Samuel na juu ya Samson. Anakuja kukaa ndani yenu. Na akikaa ndani yenu, ukisema unakuwa kama hii mizaituni miwili ambayo katika nyakati za Zerubabel walijenga hekalu. Katika nyakati za Ufunuo anasema adui akitaka kukulenga na mshale, moto unatoka kinywani mwako unamramba. Kwa nini moto kinywani mwao? Kwa sababu moto ulao anakaa ndani yao. Oh, haleluya. Hapa ndipo unapoanza kuwa na kutambua kwamba kwa nini ni anointing oil, kwa nini ni damu ya Yesu, kwa nini ni maji, kwa nini ni chumvi, kwa nini ni picha madhabahuni. Kiafrika Afrika huwa mtu hapati tatizo kabisa akiona picha yake iko kwenye mikono ya adui yake, na huyo adui ni mtu mshirikina, anajua, oh, unajua anakotaka kuipeleka. Lakini wewe ukichukua picha yako au picha ya yule unayempenda unataka kuileta madhabahuni, wanaanza tena wanaokutaabisha labda ni Wakristo wenzio kwamba maombi gani hayo, si uombe tu hivyo hivyo, Roho Mungu yeye anajua huyo mtu aliko. God is omnipresent God. Yuko kila mahala, lakini hadhihiriki kila mahala. Kuna mahala alipochagua kudhihirika, na kuna watu aliochagua kuheshimu maneno yao, kwamba wakisema yeye atatenda. Ukiisha kujua hivyo, unaanza kujua kwamba sio kila mahala Mungu atadhihirika. Inua mkono kwa kuume juu, sema: E Bwana, chipukizi na atokee katika maisha yangu, na anipe mimi kujua silaha sahihi ya kutumia katika vita yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mmekuwa mkisikia mara zote tunaomba kwa silaha kali kali za vita: mfagio wa maangamivu, umeme wa radi ya Bwana, moto wa Bwana, shoka la moto wa Bwana, ardhi wameze, na vitu vya namna hiyo. Silaha nyingine, hata kumsamehe mtu ni silaha, kwa kuwa njia za mtu zinapompendeza Bwana huwafanya adui zake kuwa rafiki zake. Sio adui yule aliyekuudhi tu kiwepesi wepesi unamwitia shoka la moto wa Mungu. Na shoka lenyewe linaweza kukataa kwenda. Nakwambia, moja ya siku kuna wana wawili wa Zebedayo, hawa Yohana na Yakobo ndugu yake. Biblia inawaita hawa watu ni wana wa ngurumo. Sisi ni wana wa mafuta, eh? Kuna wana wa Beliali. Hapa kuna wana wengine wanaitwa they are sons of thunders. Walipokataa kukaribishwa kwenye nyumba ya watu fulani, kwenye mji, wakasema ondokeni na Yesu wenu. Wakamuuliza Yesu, unataka tuite moto uwashukie kama Elia alivyofanya? Yesu akasema hamjui roho gani mlionayo nyinyi. Hawakumwambia Yesu tupe mamlaka tuite moto. Walimuuliza Yesu atoe idhini, uwezo wa kuita moto, kwa kuwa wao ni wana wa ngurumo.
Radi zingepiga siku ile. Yesu alimaanisha hamwezi kuwapiga watu radi kwa kukataa kuwakaribisha nyumbani mwao, nyumba ni zao. Wamekataa, ondokeni, baraka yenu itaondoka kwao, lakini hamwezi kuwapiga radi kwa sababu wamefunga milango yao. Hiyo roho haipo. Inua mkono kwa kuume tena, sema e Bwana, nifundishe silaha sahihi za kutumia katika jina la Yesu. Nne, atakufunulia ufalme unaohusika, naita ufalme wa giza unaohusika na taabu au tatizo lako. Na hapa namaanisha zile department, zile kona tofauti tofauti zinazohusika na tatizo linalokukabili. Sema, e Bwana nifunulie. Tena, e Bwana nifunulie. Kwa mara ya tatu, e Bwana nifunulie ufalme ule wa giza unaohusika na tatizo langu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika ule ufalme wa giza, pepo wote sio pepo tu, ziko rank. Kuna ngazi, kuna viwango na kuna itifaki. Ikiwa ni the marine kingdom, ni ufalme ule wa baharini, wa kwenye maji, ndio unaoendesha operations zake katika maisha ya mtu, na ninyi mnashughulika na mizimu. Huo ufalme kama wajumbe wako hapo wametulia kimya, wala hawahusiki. Sasa hapa wanaoshughulikiwa ni mizimu, sisi tumetulia. Na wakati ikiwa tatizo lako linashughulikiwa na mizimu, na wewe unachokiangamiza ni uchawi, mzimu, kwa wale ambao wamewahi kujihusisha na mizimu kwa namna moja au nyingine, utasikia mzimu unasemaga siku zote kwamba mimi ndio ninayemlinda wasimtendee haya, wanapotaka kuja mimi ndio ninayemwamsha. Kwa hiyo wenyewe unajidai kama unakusaidia, lakini ni kona nyingine yenye taabu inayokutesa na kukutaabisha. Kwa hivyo unapoachilia mashoka ya moto wa Mungu na moto wa Bwana kuwafagilia mbali wachawi, mzimu unasema mimi sihusiki kabisa. Wakati ukiwa unashughulikia laana inayotoka labda kwa wazazi, na hapa kuna laana ya nabii inakukalia wewe, unaweza kuwa unatubu, unavunja miaka nenda miaka rudi, Januari to December, lakini kwa kweli inayokukalia ni laana ya Samuel ambaye amesema Mungu amekuondolea ufalme, na mapepo akaanza kumtesa Sauli saa ile ile. Wakati ukiwa huna laana ya nabii wala huna laana ya mzazi aliyekulaani, lakini kuna agano la uovu limesimamia mahala, limeleta malaika wa kipepo. Nyoka huyu atawalinda kila leo, manyoka yanakuandama. Simba huyu atakuwa ndio mfalme wenu kila leo, unaota unakimbizwa na simba. Saa hiyo wewe ukiwa unapiga tu wa baharini, na huyu simba ndiye anayesema kwamba mimi ndo mtawala wao, hao piga kabisa. Roho Mungu atakufunulia kwamba ni department gani inahusika. Moja ya nyakati nimekuambia kwamba huhitaji kupigana kila vita duniani, unahitaji kupigana ile inayokuhusu wewe. Katika baadhi ya maeneo unaenda, Huhitaji hata kuwanyoshea vidole miungu wao. Binti yangu hapa mwingine alikuwa ameenda China mwaka fulani, alikuja mpaka vidole vya ngozi vinaondoka, amepoteza sauti. Ilikuwa tukio moja tu. Nilimwambia ukifika kule hakikisha kwamba hunyoshei kidole miungu yote. Huhitaji kumiliki nchi yao, huhitaji kumiliki maduka yao. Wewe unachohitaji ni kununua bidhaa zako. Nunua, paki. Ukienda hotelini mwambie asante Yesu, mbali huu, lala. Siku hiyo yeye alienda akapiga magoti, anataka kuomba. Hakujua alilala usingizi saa ngapi. Walichomfunika nacho hakieleweki. Amefika hapa vile ananipigia sana. Na kuna namna nyingine ambayo ukijua kwamba huyu ni mwanangu kweli, kuna kitu kinakuwa triggered huko ndani yako. Maombi niliyoomba, sijamuona saa hizo, mara anakuja mikono inatoka ngozi, sijawahi kuona imekauka afu ngozi zinaondoka. Unataka upigane na Mungu ambaye hata kabla Yesu hajaja yeye alikuweko. Unaelewa wale madragon wana zaidi ya miaka 3500. Yesu ana miaka 2000 tu duniani. Wewe unataka ukamwambie nini? Kama tunakuordain hapa uende ukiwa missionary kule. Sasa hapo tutakupa mikakati. Na sisi wote tutaenda kule kwanza tukaweke kambi, alafu uje, alafu utakapokuja tutakukabidhi hiyo nchi ya Ogu na watu wake. Hiyo debate iko mwezi ujao, eh? Usimwogope Ogu. Sasa hapo ukienda kule, asikubabaishe yoyote. Wakija vya juu unaenda juu kule kule kiti cha enzi kiliko, unawapiga kwa chini. Wakija kutokea kuzimu, nchi itawameza. Unakuwa na ufahamu wa kuelewa namna ya kuenenda. Wajua, kati ya vitu vinavyomhuzunisha Mungu, anasema najuta kwa sababu watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hawajui jinsi ya kuenenda, hawaelewi itifaki ya madhabahu yangu, lakini pia wana violate kanuni za kuenenda na kuwaangamiza hao ambao nimekupa mamlaka kupambana nao. Ita tena sema, e Bwana, chipukizi na atokee katika maisha yangu na anipe kujua ufalme unaohusika na taabu yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tano, atakufunulia ni kwa kiasi gani mikono yako mwenyewe imehusika na kukuletea tatizo. Haleluya. Kuna maisha ya watu ambao ni kama huyu mama niliyekuwa nikiongea habari yake. Kama roho hizi zisingedai kuwa unajua huyu sisi tumemweka tumboni kwa mama yake, alafu tumemwekea hivi na hivi na hivi. Mara nyingine unaweza usielewe maombi gani sahihi ya kuomba kwa sababu tu hujui kwamba ni mikono ya mtu mwenyewe iliyohusika kukusanya tatizo ikalileta katika maisha yake. Nimesema mara nyingine, Mungu hatufarakanishi na rafiki zetu. Mungu anatutenga na adui zetu. Sasa wakati ule wewe ukimuita huyu nyoka kuwa ni rafiki kwako na Mungu anamuona kuwa ni nyoka, ujue kuwa Mungu kamwe hatapigana vita yako, kwa sababu wewe Umemfanya huyo nyoka kuwa rafiki kwako. Mikono yako ikiwa ndiyo inayohusika kumfanya adui akutese. Uwe na hakika ya kwamba Mungu anakupenda na kukuthamini sana, lakini hana namna ya kumpiga adui huyo kama hata kuangamiza na wewe, kwa sababu atakuwa si Mungu wa haki ikiwa wewe umepatana na huyu adui alafu anampiga huyo adui katika patano lenu. Ndipo unapokutana na watu ambao wanakuja kutambua tatizo lililompata ni zawadi ile aliyopokea kwa mikono yake, ni mlo ule aliyokaa akaula yeye mwenyewe, nao ni mlo unaomvuvia kwa kongwa la kimashetani. Ndivyo unavyoona maisha ya watu ambao ni mikono yake na miguu yake ilimbeba ikampeleka kwenye matendo yale ya dhambi na hatia iliyomkusanyia mateso ya giza lote lililokataa kumwacha. Ndivyo unavyokuta mtu ambaye maisha yake yamefedheheka vya kutosha, kwa sababu amesaini agano na makubaliano na shetani. Roho Mungu ananiletea mfano huu, nimekueleza nakumbuka, kwa wale wengine ambao mmeusikia, ni faida kwa wale ambao hawajasikia. Yule kijana ambaye ni mwinjilisti wa kanisa fulani la kiroho tu, watu wanaamini Biblia, wanaamini matendo ya Mungu, wanaamini Roho Mtakatifu hapa Dar es Salaam. Amekuja akasema, maisha yangu yalivyo ni maisha mabaya. Sasa hii mimi ni mwinjilisti wa kanisa, lakini sina hata ujasiri wa kumwambia yoyote habari ya Yesu. Lakini mama yangu ni mganga wa kienyeji kabisa, kupandisha mashetani, anaagua watu. Anasema kuna wakati nilifunga nikaomba kuua ile biashara ya uganga wa mama, na ilikuwa inakufa, hajapata mteja, hajapata hiki, ilikuwa inakufa. Mama akaniita, akalia sana, akaniambia, mwanangu, mnajua jinsi ambavyo mimi nimewalea ninyi mkiwa hamna baba, na hii ndiyo kazi iliyowalea ninyi nyote mpaka kufikia hivyo mlivyo. Leo hii kweli unataka kuiua kazi ninayotaka iliyowalea ninyi? Mama akalia, mwinjilisti akapata huruma, akasema, Mungu basi nakuomba ifungulie kazi ya mama. Kule kucheka kwako inaonyesha wewe una ufahamu zaidi, usingefanya hivyo. Aliporudi mambo yakaanza kuharibika kila kona. Yaani unamuomba Mungu wa mbinguni abariki uganga. Kwanza Mungu wa mbinguni hakubariki hiyo kazi. Moja ya siku akarudi kule kijijini, anasema mama kaita watoto wake wote, akasema leo mashetani, anasema naye yuko katikati yao. Imagine kama ndio mwinjilisti wetu. Hatari ya mambo ni kwamba anakokuja kutubia ni kwenye kanisa hili, kule kwenyewe hawajui chochote, anaendelea kuinjilistia, kama ni Kiswahili sahihi. Mama, mashetani yamepanda, yakasema leo nataka kukabidhi mkoba kwa mmoja wenu. Kwa hiyo kila mmoja anasema, tukawa tunauliza kama wanafunzi wa Yesu katika siku ile Yesu aliposema leo mmoja wenu atanisaliti, wakaanza kuuliza ni mimi, ni mimi, ni mimi. Yesu akasema yule nitakayemtolea tonge. Basi akaanza, wamekaa kiitifaki kama Wayahudi, akaanza wa kwanza, ni mimi. Mashetani anatingisha kichwa, hapana. Ni mimi, hapana. Ni mimi, hapana. Alipokuja zamu yake akasema na yeye ni mimi. Basi akaanza kucheka, akafurahi sana.
Hiyo drama ikaishia hapo. Sasa hakujua kuwa ndio amechaguliwa au ikoje. Na ndio kanuni ya mashetani, siku zote huwa yanawaacha watu hewani. Ukidhani wewe ndio mchawi namba 3 duniani, kumbe ndio hata hujaanza. Kuna wengine 20,000 anawaambia wewe ndio namba 2 na namba 3. Mpaka utakapofika mahala ambapo umemaliza kila kitu kilicho cha thamani ya Mungu, ndio utajua kwamba shetani ni mwizi, ni muuaji na mharibu, na hana biashara nyingine yoyote huku duniani. Amerudi kijana akiwa haelewi ataanzia wapi. Niambie mwinjilisti, mikono yako imehusika na haya yote na bado unataka Roho Mtakatifu, operations za karama za Roho Mtakatifu na manifestations ziendelee.